Jina langu naitwa Charles Njuguna na mimi ni mtu wa sita kwa kushikamana na imani hii ya Church of God Seventh Day kutoka Jerusalem mnamo mwaka wa 68, na tukaendelea mpaka Myahudi alipokuja kupatiza sisi mwaka wa 1970.
Kabla ya Myahudi kukuja kuwapatiza nyinyi, ulisikia kutoka kwa nani?
Na kabla Myahudi kuja hapa, yule aliyenihubiri neno hili ni Josephat Mwangi, alafu kisha baadaye Samuel Wabande na Obadia Karabo ndio walikuja kuniongezea nguvu zaidi mpaka nikawa muumini. Na hapo mwanzoni nilipokuwa katika dhehebu la Kikurino ndipo nikaachana na imani hiyo ya Kikurino nikajiunga na kanisa la Church of God Seventh Day kutoka Jerusalem, Israel. Basi nilipoendelea hivi mpaka Myahudi alipokuja mwaka 70 mwezi wa 8 tarehe 15 ndio tukapata upatizo tukiwa mahali panaitwa kwa Nyakarianga, tukiwa watu 280.
Kabla ya mkuje kwa Myahudi mlipata kukutana na watu wengine kuhubiri sehemu zingine?
Hao hili neno kwanza lilipokuja mwaka 60, lilikuja kitambo vile tulipata historia yake ya kwamba lilipokewa na Edward mnamo mwaka wa 1958 akiwa katika Kia Nairobi. Basi alikaa muda mrefu sana kabla neno halijatokea, lakini likaanza kutokea miaka hiyo ya 65, 68 mpaka wakati nilipokuja kulipata
Ulipokuja kuipata kutoka kwa Obadia, Josephat, mukaendelea kuhubiri.
kwa Karabu, kwa Obadia, kwa Josephat. Basi tukaendelea kuhubiri mpaka neno likaenea sana, likaenda mpaka Nyeri, likatoka hapo likaja mpaka likaingia upande wa Kiambu nini Limuru.
Sehemu ya kwanza mlienda ni wapi?
Ndio sehemu ya kwanza mahali tulipokwenda, tulikwenda upande wa Nyeri. Alafu kutoka hapo tukaingia upande wa nini wa Kericho kule mwaka 70 na mwaka 74.
No, mi nasema kabla ya huyu Myahudi mulienda ulipopokea hii neno kwa Stephen Mwangi, Josephat Mwangi, akaita Samuel Wapande,
Wakiwa na Joseph na Obadia Karabu.
mukaenda wapi?
Basi tukaenda kuhubiri kwao kule maili 10. Pakawa kuna waamini waliamini akina Mzozo hapo.
Pale kwa maili 10.
Maili 10.
Okay.
Inaitwa ndio maili 10.
So mukahubiria akina Mudhotho.
Tukawa kina Mzozo walihubiriwa hapo Kibere na kina Obadia Karabu.
Okay. Mukakutana nao kule maili 10.
Tukakutana na hao.
Okay.
Basi tulipoendelea sana katika mahubiri yale, basi neno likaingia mpaka likaingia upande mwingine kule upande wa nini, upande wa nini kunaitwa Shamata.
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 Okay.
Alafu kutoka Shamata likaingia likaenda mpaka kuingia Ol Kalou.
Ol Kalou. Mlipofika Ol Kalou mkakuta akina nani?
Basi tulipokwenda Ol Kalou tukakuta kina huyu mzee anaitwa nani? Huyu mzee anaitwa Eri John Muigai na tulikuwa pamoja na Ibrahimu Getonga. Basi hapo neno likaanza kuenea na kanisa likajengwa hapo.
Ulipokuta kwa Aaron Muigai mlikuta wakiwa walikuwa kwa dhehebu gani?
Ellen John Muigai walikuwa wako katika dhehebu liitwalo Seventh Day Missionary Church, vile nilivyojua mara ya kwanza.
So mkapata ni watu wa kushika sabato.
Walikuwa ni washikaji wa Sabato, lakini walipofahamishwa vizuri wakaelewa lazima watu wajiunge na kanisa la kutoka Jerusalem, Israel, ili wapate kufuata yale maandiko vile yasemavyo.
So mkaungana sasa na hiyo kundi.
Tukaungana na hawa sasa. Kundi hilo la Seventh Day Missionary wakageuka wakawa sasa Church of God Seventh Day.
Okay.
Basi ikawa hawajapata upatizo mpaka wakati tulipokuja kupatizwa, tulipatizwa pamoja na hao tena.
Okay. So njia ya ubatizo mulifanya nini, mikakati gani ili mupate ubatizo?
Nilipokwenda upande wa Githega Nikakaa tukamkuta Myahudi amekuja mwezi wa 8.
No, Kabla ya Myahudi kukuja, mulitumana vipi?
Kabla Myahudi hajaja, tulikuwa tunaomba ubatizo kutoka Jerusalem. Na tulipoomba ubatizo Myahudi, yani kiongozi wa dhehebu hili alikuwa anaitwa A.N. Daga, akatuambia tusubiri na tusibatizwe na mtu mwingine yeyote mpaka Myahudi mwenyewe aje. Basi Myahudi alikuja mwezi wa 8 mwaka wa 1970. Basi tukampata akiwa alikuja akashuka kwa nani? Kwa Kimani. Kwa Pamela Kimani Kiano kule Githiga.
Kimani Kiano.
Ndio alikuja mara ya kwanza. Na Kimani Kiano alikuwa bado hajaamua kabisa kujiunga na Church of God.
Yeye alikuwa kwa
Basi ikawa sisi watu tulikwenda tukawahubiria, wakapata mwangaza vizuri, wakajiunga na kanisa hili la Church of God. Basi kanisa likabuniwa kutoka hapo likaitwa Church of God Seventh Day. Githiga.
Alafu sasa
Basi Myahudi alipokuja hakupatisa watu pale. Alikuja mpaka Nyahururu kwanza. Akapatisa watu tarehe 15 mwezi wa nini? Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Basi ikaendelea, tukaendelea, tukaendelea nao Kimani Myahudi alipomaliza ubatizo huo, akarudi tena mpaka Githiga. Tukaenda tukiwa wengi. Basi tukaenda kufanya ubatizo, hata Kimani naye akapata ubatizo na kukawa wafuasi wengi sana walioendelea, ijapokuwa sikujua hesabu yao ni wangapi.
Okay. So baada ya Myahudi alihubiri muda wa muda gani?
Alikaa, hakumaliza mwaka. Alimaliza miezi mitatu tu. Kwa kadiri hata historia yake vile inavyosema.
Na so alikuwa akipatisa watu. So mara ya kwanza Nyahururu alipatisa watu
280. Na ukitaka kujua vizuri utasoma katika A History of the Truth Religion page 300. Itakuelezea sana vile Myahudi alivyotuma kutoka Jerusalem.
Okay. Haya. Myahudi aliweka mikakati gani sasa ya uongozi kabla hajaenda?
Myahudi aliweka mikakati katika tarehe 16 baada ya Sabato jioni. Aliwatawaza wazee 15.
15.
Mimi nikiwepo pamoja nao. Basi alafu kuna mwingine hakukuwepo hapo, Kimani Kiano, akawa ni mmoja wa 16.
Oh, aliwekwa wapi Kimani Kiano? Yeye aliwekewa wapi? Alitawazwa
Alikwenda kuwekewa wakfu kule kule Kwao Githiga.
Githiga. Okay. Oh, so nyinyi wa 15 mliwekewa
Tulikuwa hapo hapo mahali panaitwa kwa Nyakarianga Oljororok.
Okay. Unaweza kujua hao watu wakilikuwa akina nani wale waliwekewa pale Oljororok?
Oljororok iko picha yao.
Okay.
Ile ambayo nimekuonyesha hapo.
Okay.
Na iko rekodi yao imeandikwa.
Hebu leta hiyo picha. Oh, iko rekodi yao na uko nayo. So hii picha uko nayo hapa ni ya Anapatiza watu.
Ni ya Myahudi wakati wa ubatizo. Anapatisa mimi na bibi yangu.
Okay, so huyo okay.
Anapatisa mimi pamoja na bibi yangu.
Okay. Haya. Sasa umesema kuna picha ingine ya
Ya wazee wale ambao
waliwekewa
waliwekewa wakfu mkono.
Okay. So hao ni 14.
Na tano.
14.
14.
Wawili hawakuweko.
Wawili hawakuweko.
Ni nani na nani hawakuweko?
Ni Kimani Kiano na mwingine anaitwa tumemwandika pale.
Okay. So mlikuwa 10. Ukiangalia hii picha unaweza sema majina ya hao? Ehe. Huyu wa kwanza anasimama pale nyuma anaitwaje?
Sasa kwa vile unapiga picha mimi sioni.
Angalia alafu uniambie.
Wa kwanza ni wa kwanza huyu ni Pius.
Pius.
Karanja. Wa pili John Kiragu. Wa tatu Isaya Gadhuru. Wa nne Edward Macharia. Wa tano Ibrahimu Gitonga. Wa sita Alikuwa anaitwa Kari Francis.
Wa saba.
Wa saba. Wa saba naitwa nani? Kabe. Kabo.
Kaburu.
Wa sita, Kaburu. Wa saba Josephat Mwangi. Wa nane ni Myahudi. Wa tisa ni Samuel Wapande ambaye alitawazwa kuwa bishop. Wa saba, wa 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wa 10. Wa 10 ni Samuel Wapande. Wa 11 ni mimi Charles Njuguna. Wa 12. Wa 12 ni Eri John Muigai.
Okay.
Mwingine ni huyu wa kule mmemhitaji.
Peter Kimani. Petero Kimani.
Petro Kimani. Haya, mwingine ni Samuel Mudhodho. Wa mwisho hapa ni Gitau.
Gitau.
Kivuyo.
Kivuyo. Okay. Haya. So, umesema Samuel Wapande alitawazwa kama bishop.
Alitawazwa akiwa kama bishop msimamizi wa dhehebu hili.
Hiyo ni
Na yeye ndio aliandikishwa katika registration.
Hiyo ni wakati gani sasa baada ya nyinyi muwekewe
Baada ya sisi kuwekewa mikono na Myahudi kurudi, tulikwenda kufanya registration kwa serikali.
Okay.
Ikaitwa Jerusalem Seventh Day Church of God.
So, Myahudi alimtawaza Wapande,
Alimtawaza Wapande kuwa kama ndiye Bishop mkuu.
bishop. Hiyo ni baada ya
Edward akawekwa kama secretary wake.
Karani. Okay.
Basi na hawa wengine wakachagua na wenyewe.
Haya. Baada ya sasa Myahudi kurudi, mkaendelea kuhubiri sehemu gani na gani? Sema ile sehemu wewe ulienda.
Mimi mahali nilipokwenda sana upande wa Nyeri, upande wa nini, upande wa Embu, kuhubiri kule. Alafu kutoka huko ndio nikaelekea upande wa Kericho kule.
So, ulipoenda Meru ulipata watu?
Meru sikufika, nilifika Embu.
Embu ulipata watu?
Tulipata watu wengi pale ambao walibatizwa na tukajenga kanisa huko.
Embu. Okay, unaweza jua hiyo sehemu Embu inaitwaje?
Kunaitwa Kathangariri.
Kathangariri.
Kathangariri, na mahali pengine panaitwa Kutus.
Kutus.
Na mahali ingine panaitwa Kirinyaga.
Kirinyaga.
Karibu na Mount Kenya.
Pale Embu mliweka, mlipowabatiza watu mlisimamisha viongozi?
Ndio, waliwekwa viongozi.
Unaweza jua mmoja wapo?
Mmoja wapo alikuwa anaitwa Njuguna.
Njuguna. Okay, ndio huyu ni wa Embu.
Ni wa Embu.
Njuguna nani?
Na upande mwingine huu.
Upande wa Kirinyaga?
Upande wa Kirinyaga, yeye ndio alikuwa anasimamia hii parish.
Okay. Oh, so Njuguna, huyu Njuguna mliweka wa Embu.
Aliwekelewa wakfu mikono akatawazwa na kina Edward kuwa pastor.
Okay. So yeye akapewa kusimamia Embu, Kirinyaga, Kutus.
Akapewa parish.
Haya. Alafu ukaenda wapi tena kuhubiri?
Basi mimi nilipotoka hapo, nikarudi tena sasa kwenda upande wa
Fort Ternan. Fort Ternan.
Fort Ternan ni kitambo sana.
Okay.
Nilikuwa bado sijaamini imani. Tukaenda sasa upande wa Eldoret.
Okay.
Na mpaka upande wa Kitale. Basi kule nako watu wakawa wameamini amini hapo. Basi kule tukaenda, tulienda tu kuhubiri hubiri na kuwajenga watu kwa imani. Mahali panaitwa Timboroa.
Timboroa, yeah.
Kanisa likajengwa hapo kubwa sana.
Mkaweka viongozi pale?
Viongozi hapo, mmoja alikuwa anaitwa Joseph Kabuyu. Ndio alikuwa kama pastor mkuu pale, kama reverend wa kuangalia pale.
Okay. Alafu ukaendelea, ukaenda wapi?
Sasa kutoka hapo niliporudi, basi tukakuta habari njema ya hawa Wakalenjin kutoka mahali panaitwa Sigor.
Sigor. Mkaenda Sigor.
Kericho. Bomet.
Bomet.
Ukitoka, yaani
ulikuta na kina nani huko?
Kule Bomet. Kule Bomet tulipata mtu wa kwanza, Joel Cheptoo.
Okay,
na mwingine alikuwa anaitwa nini? Na mwingine alikuwa anaitwa, amenisahau kidogo, alifariki juzi. Joel Talam.
Joel Talam.
Joel Talam.
Ndio watu wawili tuliwapata pale mahali panaitwa Sigon. Basi walikuwa ni wafuasi wa Seventh Day Adventist. Kanisa likavunjika hilo, wakaligeuza likaitwa Church of God Seventh Day. Basi tukaenda kule tukiwa na Josephat Mwangi na mimi, tukahubiri hata vibanda vya kwanza tulianza kule ya mwaka 75.
Sigor.
Basi tukaenda kule tukabatiza watu na wakaanza imani, wengi wao wakiwa na wa SDA. Wakawa nani huyu Joel Chepto na Joel Taalamu wakatawadhwa kuwa mapasta na Edward.
Talam. Pastor. Haya.
Basi neno likaendelea kule mpaka likaendelea likafika mahali panaitwa Chebunyo.
Na Edward. Chebunyo.
Tukaitwa kule tukaenda kufungua kanisa na kwingine kulikuwa naitwa kutoka Chebunyo, alafu tena tukaenda mahali pengine panaitwa Chebarungu.
Chebalungu.
Chebarungu. Alafu sasa hapo ndio mimi nikarudi sasa kurudi upande wa pale, upande wa Nyahururu.
Ukarudi Nyahururu. Haya, baada ya Nyahururu?
Basi sasa mambo yakaendelea, wale wakaendelea na imani yao. Basi Nyahururu tuliendelea, kutoka Nyahururu ndio nikaja hapa mwaka 75.
Ukakuja hapa Lungalunga.
Nikaja hapa Lungalunga, yani mlima.
Nini ilikuleta hapa Lungalunga? Nini ilikuvutia?
Ni mashamba tu, niliitwa na shemeji yangu, alikuwa nimeoa dada yake.
Oh, mashamba.
Alikuwa amenunua shamba hapa ni mlima.
Mlima.
Basi nikawa kama naitwa pale kuwa msimamizi wa shamba lake kupanda miwa. Basi nikaendelea hapo, nikaendelea hapo.
Ulipokuja
Mwaka 75 nikanunua shamba hapo. Mahali niliko sasa.
Haya.
Na katika kipindi hicho ndio tulimpata muumini mmoja anaitwa Samson Musyoki Kisiora.
Ndio mkamhubiri.
Wa kwanza kuamini hapa kwake. Basi alafu tukaja kwake, tukawa kule kwake ndio tumejenga kanisa na kibanda pale. Basi tokea hapo watu wakaanza kuamini hapa sasa.
Na mkawabatiza.
Tukawabatiza, hata kina mimi ndio nilibatiza kina Samson na mkewe. Basi alafu baadaye tukapata waumini wengine.
Kama nani?
Muumini mwingine alikuwa ni Kiduru, babake Mweru.
Babake Mweru.
Babake Mweru yule.
Mweru huyu.
Alafu Mweru wakawa wanafuatana na mwenzake. Anaitwa nani? Anaitwa Mpate.
Mpate.
Jonathan Mpate. Basi wakawa sisi tunafurahia hawa sana, maana yake wameamini imani.
Okay. Haya, sasa nataka kuuliza swali moja, kwa sababu wakati wa kufanya kazi yoyote huwa kuna changamoto ama vitu tunaita shida yenye unapata hapa na pale, labda saa zingine kutembea umbali na shida yenye mnapata katika shida gani mlipata mkihubiri?
Jambo la kwanza, wakati ambapo sisi tulipotawazwa kuwa mapasta, tulikaa kwa muda kama miezi 3 hivi kungoja mshahara kutoka Jerusalem.
Mlikuwa mnalipwa?
Si ndio naendelea hapo.
Haya.
Basi tulikuwa natazamia tutapata nini?
Mshahara.
Mshahara. Punde si punde neno likatoka Jerusalem. Likatuambia tusome katika kitabu cha Ufunuo kisemacho, mimi naja na mshahara wangu kumlipa mtu kwa kazi yake kama Ilivyo.
ilivyo.
Basi sisi hatuna pesa za kuwatumia mshahara hapa. Basi wengi wetu hapa, huyu alitoka kabisa akasema hafanyi kazi ya Huyu anaitwa Ezekiel, nani?
Nani? Anaitwaje? Pius.
Pius akaondoka. Ni wengi waliondoka, hata huyu kina Gitau akawachana na hiyo. Haya, huyu mwingine iko hapa Karaja naye vile vile akaondoka. Wengi wakaondoka sana. Ila yule aliyebaki hapa akiwa anasimama Joshua Mwangi alikubali. Huyu John Kiragu alikubali. Obadia Karabu akasema ni sawa. Haya, huyu Ibrahim Gitonga nani huyu Njuguna wa Gathuru akawa Ile sheria alibatizwa, alafu kisha baadaye akaingia katika jambo lingine la kuoa bibi na bibi yake walikuwa wameachana, akaambiwa sasa ametolewa.
Okay. Okay. So kuna watu waliachana na walikataa kwa sababu
Walimkataa. Basi kutoka hapo wale tuliojitolea tulikuwa tunaenda kwa niaba ya kanisa, ikiwa kuna mchango ya sadaka, fungu la kumi ndio ilikuwa tukitumia kule, lakini kulikuwa hatupati mshahara wote.
Okay.
Basi hiyo ndio changamoto ilikuwa nafanya watu wengi kuvunjika moyo.
Ya kwanza.
Lakini wale waliobaki waliendelea na imani.
Wakati wa kutembea kwenu kuenda Nyeri nini, na unajua sasa hii ilikuwa saa zingine ina maneno mnaongea haiambatani na ile maneno ya dini zenye zilikuwepo, mlipata pingamizi kutoka
Tena kali sana. Wapinzani wetu walikuwa ni Seventh Day Adventist na wengine wanaitwa Jehovah's Witness. Walikuwa tunamenyana mieleka kweli, lakini hata ingawa hivyo hawangevunja ile mafundisho ya kutoka Jerusalem. Ilikuwa ni makali sana, maanake walikuwa wakilegea, maana wakiulizwa kupitia kwenye maandiko, Biblia inasema Isaya mlango wa 2 kusema siku za mwisho kabla kurudi kwake Mesia, habari njema itatangaziwa ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa watu wa mataifa.
Okay.
Basi sisi tukaihubiri kwa nguvu kabisa. Alafu tena neno lingine tulilolipata katika maandiko katika Zakaria mlango wa 8 kwanza mstari wa 24 asema watu 10 watashikwa, watakwenda Jerusalem na hata watamfuata Mwisraeli washike kipande cha nguo yake wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, maana twasikia Mungu yuko pamoja nanyi. Basi kawa ndio vita vikubwa sana ya kumchapa huyu Myahudi.
Okay.
Haya na Warumi mlango wa 11.
Haya. Ulipokuja hapa sehemu za pwani, ni changamoto ipi ulipata?
Changamoto hapa pwani hakuna.
Watu ulipowahubiria watu waliumini?
Ijapokuwa kuhubiri mtu ambao angekuwa na changamoto kidogo, mtu wa kwanza angekuwa na changamoto ni huyu nani, Samson.
Mushoki.
Samson Kisiora Musyoki. Na alipolipata ile habari akawa anaamini, manake alikuwa ni mfuasi wa jeshi la wokovu, Salvation Army.
Okay.
Basi akaona katika Salvation Army hakuna ubatizo wa maji, hakuna mwelekeo wa maana. Aliposikia neno akamkaba na akalikubali.
Okay.
Lakini mapenzi ya Mungu, manake hakuna mtu awezaye kukubali hili neno bila kuitwa. Na kuitwa mwito huo kutokana na mapenzi ya Muumba wetu vile anapenda.
Okay.
Maana kuhubiri tunahubiria wengi, lakini waingiao ni wachache.
Haya. Ujumbe ungepatia watu, ujumbe wako sasa ungepatia watu, unajua vile sasa kanisa imeenda hapa, wale wazee wenzako wengine walitoroka, kukakuja
Wengine wameunda madhehebu yao, wameita majina yao, kadhalika kadhalika.
sasa yenye neno la mwisho
Neno langu la mwisho ningesema hivi, ama sila la mwisho, na kila wakati wote ninasema, katika waraka ulioandikiwa Timotheo, mlango wa Timotheo wa pili, mlango wa 3 kwanza mstari wa 13 hadi mpaka 14, yasema udanganyifu utaendelea na watu watadanganyika na wataacha ule ukweli, wataendelea na hiyo. Lakini wewe, mstari wa 14, lakini wewe Timotheo usipanduke kwa yale uliyoyasikia,
Uliyasikia
maana uliyasikia kupitia kwa maandiko matakatifu.
maandiko
Basi mimi ujumbe wangu ni
Okay.
Paulo alipomweleza yule Timotheo, alikuwa Paulo ana upinzani mkubwa na madhehebu ya Mafarisayo na kadhalika, lakini akamuonya Timotheo asipanduke. La pili, Waebrania mlango wa 7, fuateni yale na muamini yale wale waliwafundisha, ili msiwauze mioyo yao wakasikitika. Maana hao wamechaguliwa na Muumba wetu wawaelekeze nyinyi katika ule ukweli.
Kweli.
Daga alituhubiri ukweli na ametuma maandishi makubwa, A History of the Truth Religion, na kitabu kingine kinaitwa Bible Home Instructor, na hakubadilisha jina, anasema kanisa la Mungu linaitwa Church of God Seventh Day kutoka wakati wa mitume.
Okay. Haya, asante sana Bwana Charles Njuguna kwa wakati huu umekuja tuongee kuhusu historia ya kanisa hili.
Ya kanisa.